Tunazungumza bado na mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa leo saa 12 tunakwenda kushuhudia mbungi hiyo, Young Africans akimwalika Tabora United. Niko na ndugu yangu hapa mzee wa kapu la pointi 3 muhimu. Nazungumza naye bwana, atuambie kuelekea kwenye mchezo wa leo. Mambo mzima?
Poa kabisa. Niko fresh na niko full, yani nimefurahi sana leo nimerudi tena Chamazi.
Vizuri?
Na furaha sana kwenda kumfundisha mtoto adabu, maana tuliacha kwanza. Unajua laza soka ilikuwa imepotea. Kila siku Yanga ashinde, kila siku Yanga ashinde, Yanga ashinde. Tukabaki sasa tusemwe. Unajua ili ufanye vizuri inabidi useme kwa mabaya. Ukitusema kwa mazuri huwezi ukafanya vizuri. Inabidi useme kwa mabaya ili ufanye vizuri. Na ndio maana tukasema ngoja tuache, sisi hatuwezi tukalamba askrim sisi. Sisi tunakula asali.
Yaani unamaanisha nini? Kwa hiyo ule mchezo mmepoteza mkiwa mna maana.
Tulikuwa tuna maana. Soka, yani soka letu hili. Laza ligi ilikuwa ishapotea. Kila wakati anajua tu mabingwa Yanga. Tumejaribu kuacha kuona challenge kidogo. Ndio maana tumeacha muona watoto wametema sana mate. Sasa hivi tunawapelekea embe mbichi ili waende wakale wakati yale mate. Tunapelekea embe mbichi ili wakati yale mate. Sisi tumejipanga, tumekuja kuchukua alama 3 leo muhimu.
Leo mtachukua alama 3
Kapu lina alama 3. Kapu lina alama 3 leo.
leo.
Zina za uhakika zimejaa humu.
Tabora unawafahamu Tabora?
Ndio maana kwambaje nimekataa skilimu, naenda kulamba asali na kula kitu cha asili, sili chemical mimi. Leo tunaenda kuchukua alama 3 na tuna uhakika, na ndio maana tumekuja kwa kuvimba na burudani za kutosha.
Mbona tumeambiwa uwanja huu kwamba eti nyie mlikuwa mnabahati nao sana msimu uliopita, lakini msimu huu mambo yamekuwa sio mazuri.
Hayo ni maneno yao wanaosema, lakini sisi tunajua tuko vizuri na nini tunachokihitaji ndani ya msimu huu. Tumeacha ili kupata challenge kwa sababu watu walikuwa waongei, wanabaki wanatusifia sana. Wanakuambia ukisifia mgema tepo ulitia nini maji. Sasa sisi tukasema haya tuatake sasa hivi. Tunataka tusemwe kwa mabaya ili sisi tuweze kufanikiwa. Ukisema sana kwa mazuri, wewe utakufa mapema. Inabidi useme kwa mabaya ili wanapofanikiwa wajionee maadui zako.
Ushindi wao wa jana unawapa pressure nyie pengine.
Sisi hatupi pressure hata kidogo, kwa sababu ndo yani ukisema ushindi wa jana urudi ukumbuke Novemba 5. Hii si Novemba hii. Novemba 5 alikula 5. Happy birthday yake.
Ilikuwa zamani.
Happy birthday yake ilikuwa juzi hapo.
Ilikuwa msimu uliopita.
Kajiburudisha, happy birthday ilikuwa juzi pale ya kula 5.
Haya yashapita, wenzenu mmeshafanya usajili mambo.
Kuna steka wao pale ana mwaka sasa ana goli.
Nani huyo?
Haujui? Kibu ameshafunga goli. Ana mwaka ana goli.
Sema Kibu na nyewe atakwambia kuna Dube hajafunga.
Nani?
Dube
Dube ukaja kwa ajili ya kimataifa na Dube atafunga sana. Dube ana goli. Huu Kibu hajapata goli mpaka sasa hivi. Kibu ashapata goli, niambie. Mwaka mzima.
hajapata goli.
Toka ile 5 kama ashapata goli. Kapu ile hapa alichome moto.
Kama ashapata goli.
Kama ashapata goli, kapu ile hapa achome moto. Sisi tumejipanga na tunajua nini tunachokifanya. Tumeacha ili kwa ajili ya kuleta burudani na ladha mpira. Nyenye nadhani waandishi wa habari mmeliona hilo kwamba kuna vitu mmevipata kwa muda mchache hapa baada ya sisi kupoteza mechi moja. Mmepata mambo mazuri, watu wamekaa mtaani wakisema tukipita huku tunazunguka tunasema. Kwanza mimi ukinisema najisikia raha kuliko kunisifia.
Wewe ukisema
Bomaje na wakati Yanga bingwa. Itume sisi tunajua ni mabingwa. Ingeniuma labda Yanga sio bingwa. Yanga ni bingwa mara 30 na kuendelea. Ye tutaendelea kuwatesa na tutaendelea kuwapiga, kuwapiga, kuwapiga. Unajua mimi mpaka ile kauli ibadilike ya GSM.
kauli gani?
Ukimuuliza GSM vipi anakuambia Yanga bingwa.
Kwa hiyo ikibadilika kule pengine unaweza kuwa hauna matumaini.
Yes. Kama baba ataongea, kama siku Idi alimwambia baba Eid al-Fitr akasema Yanga bingwa. I say, akibadili ile kauli labda.
Kwenye msimamo ukiangalia Tabora yuko kwenye nafasi ya 6 afu nyie mpo kwenye nafasi ya 2. Kwenye hili pengine aliwaogopeshi nyie kukutana timu bora kama Tabora.
Aliyoko juu ujue Yanga hajacheza. Aliyoko juu ujue Yanga hajacheza. Mtoto anaonyeshwa, yani mtoto kautaka anaonyeshwa kidogo alafu baadaye anarudishwa chini. Yaani ukimwona mtu uko juu ujue Yanga hajacheza. Bosi ni mmoja, ni GSM, sio bosi ambaye anampigia debe dada yake katoka Kenya kaja Tanzania kutafuta bwana. Sisi tumejipanga, tunajua nini tufanye. Uwekezaji sasa hivi naona kaanza kuwekeza kwa dada yake ili apate mume wa kumuoa.
Kwa hiyo Tabora sio timu ambayo mnaifikiria sana kwamba
Asi hatuifikiri na hatuiwazii sana. Hatuiwazii. Wamejileta wenyewe na ndio maana nakwambiaje, mtoto kautaka tumemletea embe mbichi.
hujui kama kuna mapambano leo ndani ya dakika 90.
Ndio maana nakwambia hivi, mapambano yashaisha point 3 muhimu.
Embe mbichi ili hapa, mtoto mautaka tena, embe ili hapa. Tuna hapa embe mbichi ili kwa ajili ya kukata maneno ambayo alikuwa anaongea, mate yamejaa sana mdomoni.
Baka Jobu anakosekana kwenye mchezo wa leo, pengine na ya ukwasi kama hatakuwa hajapona. Kwenye hili vipi?
Ndio maana usajili kuwa na usajili mpana. Kwa ukiwa na kikosi kipana, yoyote yule akianza. We hata Dennis Nkane alicheza namba 2 na uliona alianza mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Kwa hiyo usije ukaangalia wachezaji wengine walioko nje nao wanataka namba. Yoyote akiumwa, yoyote atakayekuja pale atafit na atalikava vizuri. Huyu ndo Gamondi, kocha boli ambaye anajua nifanye nini. Watoto baada ya kushinda goli moja tu, tuko pungufu, kafanya sabu mbili tu. Sabu ngapi? Sabu mbili tu. Watoto wamepumlia mpaka wao kana paki basi muda wote wanalala.
Kwa hiyo leo Tabora anakula ngapi sasa kwa tafsiri hiyo?
Cha msingi goli sio nyingi sana, msingi ni pointi 3 muhimu basi.
Hata kama mtafunga goli moja.
Sisi ni pointi 3 muhimu hata likiwa goli moja. Na ikiwezekana magoli yakizidi tutamgawia anayetaka magoli. Sikuna kapu la magoli au hujajua? Tutawapa magoli. Sisi tunataka goli moja na pointi hizi.
Unamalizaje?
Cha kumalizia tukutane tu Chamazi hapa, tuangalie mechi tu hapa.
Shukrani.
Wale huko mtaani njooni tusogee, muda bado upo.
Shukrani.
Asante.